Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote, awatishaye watu wa nchi chini yetu, na mtakatifu chini ya miguu yetu.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Atatuchagulia.
Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda.
Ndio. Sawa.
Mungu ameapa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Ndio.
Mwimbieni Mungu, naam imbeni.
Hallelujah.
Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni.
Amen. Achia hapo hapo baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Daudi, haleluya, akizungumza na kanisa, anajaribu kuwaonyesha siri ya kuweza kuteka moyo wa Mungu. Haleluya. Siri ya kuweza kuteka moyo wa Mungu. Zipo siri. Ili uweze kufanikiwa kibiashara, lazima ujue siri ya biashara. Amen. Lazima ujue utapatia wapi biashara. Lazima ujue utapeleka wapi biashara yako, utauzia wapi. Hiyo ndiyo siri. Daudi wakati ameshuka magotini pa Bwana, Mungu anamwambia kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza akaogofya watu, hayupo isipokuwa ni mimi Mungu niliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Hayupo mwingine awezaye kutisha watu. Hata kama ulishawahi kukutana na vitu vya kukutisha, hivyo ni cha mtoto. Lakini Daudi anasema yupo mmoja tu ambaye yeye huogofya watu wote, naye ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitatembea na wewe kidogo tu, sitaki nimalize muda wako kwa sababu tunao, unajua wiki hii ni wiki ya kuhubiriwa tu. Amen. Haleluya. Nasema mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Yaani Mungu anazungumza na Daudi, anamwambia waambie hawa watu kila wanapokusanyika mbele zangu wachukue nafasi ya kupiga kelele za shangwe mbele yangu. Haleluya. Mungu anahitaji kelele za watu ambao wana furaha na furaha inayotoka moyoni. Sema amen. Unapofika mbele za Bwana ukaimba kwa sauti, ukapiga kelele, sauti ambayo inatoka katika moyo wenye furaha, Mungu anapenda ile sauti yako. Sema amen. Hiyo ni siri ya kugusa, siri ya kuteka moyo wa Mungu mama. Ni hiyo tu, siri ya kuteka moyo wa Mungu ni pale unapofika kanisani ukajiachilia, haleluya, ukasikia kama una furaha kupita watu wengine ambao unawaona. Yaani wewe unataka unapofika kwenye ibada ujifyatue, yani ufyatue akili yako, kwa sababu umefika kwa Bwana anayeweza kuogofya watu wote. Sema amen. Sema amen. Ni ajabu, ni ajabu, lakini sioni ni ajabu, ni kwa sababu hujaelewa na hujatambua. Na leo Mungu anazungumza na wewe. Unapokuja kanisani, jiachilie, imba kwa sauti ukiambiwa kuimba, omba kwa sauti za furaha. Haleluya. Na pale ndipo Mungu anapoweza kushuka na kutengeneza maisha yako na kuondoa sumu iliyomo ndani ya moyo wako. Sikilizeni wapendwa, sisi wanadamu huwa tuko kama wadudu wanaowindwa na wale sungusungu wakubwa wakubwa. Haleluya. Sungusungu wale wakubwa wakubwa, najua niulize Kisukuma. Kisukuma sungusungu wale wakubwa mnawahitaji? Vile visungusungu vinavyotembea mstari njiani, vikubwa vikubwa vyeusi. Sungwa. Sungwa. Vile vikubwa kabisa. Suswa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Suswa. Kumbe mko kama Wanyamwezi. Haya, mazungumzo nayo mnayahitaji. Kama unazungumza na mtu, yani una mazungumzo na mtu.
Yani kama unazungumza na mtu, yani kama unataka kuzungumza na Adi hapa kwamba sasa hujakutana naye, unamwambia mtu bwana, nina mazungumzo na Adi, unazungumza wanajificha wavipa. Haleluya. Amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, kwamba wale wadudu wanapokwenda mawindoni, wao huwa wanatoka kwenye shimo wanaondoka. Wanapokwenda wakikuta wadudu yale mamichwa yale, wakikuta wanafika wanavamia wale wadudu, si ndivyo? Hawavamii na kubeba, ila wanachokifanya wale wadudu wanakuwa wanakamata mdudu mmoja, yani ule mchwa, wakikamata wanaweka sumu kidogo chwe, wanaweka chwe, wanaweka chwe, yani wanakuwa wananyunyizia sumu kidogo kidogo, si ndivyo? Halafu akiweka sumu hambebi, anamwacha kwanza ili afe. Na nielewa? Yesu asifiwe. Ili afe. Sasa wanachangamkia pale, wanachangamkia, wanauaua, wanauaua. Halafu baadaye unaona tayari wanaanza kubeba. Wanaobebea hapa, wanaobebea hapa, si ndivyo? Wanaanza mstari, wanaenda. Sasa sisi wanadamu tuko kama vile wale wadudu, lakini yupo adui anayeingiza ingiza sumu kwenye mioyo yetu kila itwapo leo. Haleluya. Kila itwapo leo adui huyo yeye hawezi kukuacha, anajitahidi kuingiza sumu kidogo ili ulewelewe, ili ushindwe kusimama kwenye wokovu, ili uje kwenye ibada ukiwa kama vile umegombana na mtu, ili uje kwenye ibada kama vile umechukia, huna furaha. Elewa, sio wewe, ulishaingiziwa sumu na yule adui. Haleluya. Lakini mtu ambaye amekuja amejiachilia mbele za Bwana kwenye ibada, unamuona na furaha zote, hata kama ungempamia yeye anasema anamuona Mungu tu. Haleluya. Maana yake amejiachilia na hana sumu ndani yake. Sema amen. Amen. Sasa taweza tukawa hivi, unashtukia umebebwa tu. Tuko na wewe lakini umebebwa. Adui amekubeba, amebeba mawazo yako, amebeba fikira zako, ufahamu wako wa kiroho ameubeba. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie, Daudi anawafundisha watu namna ya kwenda mbele za Bwana na kuuteka moyo wa Mungu. Kwamba moyo wa Mungu kama unahitaji kuuteka, lazima uanze wewe kutengeneza moyo wako unapokwenda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema amina basi.
Amen.
Amina.
Amina.
Mstari wa 3 anasema atawatiisha watu wote chini, atawatiisha watu wote nchi, watu wa nchi chini yetu. Haleluya. Na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu ame. Haleluya. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa tunapofika mbele za Bwana, kumwimbia Mungu, kumtukuza Mungu, kusema matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Haleluya. Umefika hapo si kwa sababu yako. Umefika hapo ni kwa sababu Mungu amehitaji ufike hapo. Na ndiyo maana uko mahali hapa. Kama umesikia hatujaruhusu watu leo, sijui ni nini, Mungu naye alikuwa na makusudi. Watu hawakusema shuhuda zao. Wana shuhuda nyingi sana sana. Haleluya. Watu wamepita kwenye magumu, watu wamepita kwenye shida nyingi, lakini leo wanaona kama muujiza, kwa sababu leo wamefika wakiwa salama. Hawakuamini kwamba wangeweza kufika siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Walikata tamaa, walikatishwa tamaa. Kuna watu waliokata tamaa wao wenyewe, kuna watu wengine walikatishwa tamaa. Haleluya. Na mpaka sasa hivi hawapo. Tunao wengi sana wamekatishwa tamaa na waume zao. Tunao watu wengi sana wamekatishwa tamaa na wake zao. Hawapo leo na sisi, wapo nje. Kwa nini? Wamekatishwa tamaa. Wewe uliyefika siku ya leo, si kwamba ni mzuri kupita wengine.
Wengine, la hasha, ni kwa sababu Bwana amependa uwepo hapa ili ushuhudie matendo makuu ya Mungu. Sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Haleluya. Naomba tusimame na tumalize neno la Bwana. Haleluya. Kwenye ibada tuwe na kelele za shangwe, tumuombe Mungu kwa kelele za furaha, kwa kuwa ameelekeza kwamba tunapofika mbele za Bwana lazima kwanza tujiweke mbele za Mungu. Haleluya. Na hii tutakwenda wote, mtanifuatisha kwa maneno haya. Kila mmoja azungumze kwa sauti yake. E Mungu, sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki uonapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mamangu alinichukua mimba hatiani.
Mamangu alinichukua mimba hatiani.
Tazama, wapendezwa na kweli
Tazama, wapendezwa na kweli
iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Unisafishe kwa hisopo,
Unisafishe kwa hisopo,
nami nitakuwa safi.
Nami nitakuwa safi.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe
Unioshe, nami nitakuwa mweupe
kuliko theluji. Mungu akubariki.